Serikali ya kaunti ya Kwale imeandaa sherehe za utamaduni kutoka jamii mbalimbali za kaunti hiyo kama njia ya kuzienzi na kuzifikisha kwa kizazi kijacho. Lukman Mahmud na mengi zaidi kutoka Kwale.
Sherehe za utamaduni za kukata na shoka ziling'oa nanga katika kituo cha utamaduni cha Kwale katika gatuzi dogo la Matuga, kaunti hiyo ya Kwale. Sherehe hizo zimejumuisha vyakula vya asili, mavazi sawa na ngoma za kitamaduni. Jamii ya Kidigo na Duruma wakionyesha umahiri wao katika upikaji wa vyakula ikiwemo muhogo wa nazi, papa wa kuchoma, sima ya bada miongoni mwa vyakula vingine. Jamii za Wapemba na Washirazi wenye asili kutoka taifa jirani la Tanzania waliopewa vitambulisho hivi majuzi na Rais William Ruto pia hawakuachwa nyuma kwenye tamasha hiyo.
Twashukuru kwanza Mwenyezi Mungu, halafu twashukuru na viongozi wetu, twashukuru gavana wetu, twashukuru rais wetu, twashukuru wabunge wetu.
Jamii nyingine za kutoka maeneo tofauti nchini zenye kuishi Kwale ikiwemo Masai, Agikuyu na Kamba pia walishiriki wakionyesha uweledi wa nyumba zao za kiasili, vyakula na mavazi. Kila sherehe hazikosi mbwembwe zake kutoka jamii hadi nyingine, na hapa ngoma za kiasili zilichacha. Sherehe hizo za siku mbili zilifunguliwa na gavana wa Kwale Fatuma Achani kwa malengo ya kuleta jamii zote pamoja.
Ndani ya jimbo hili tuko na tamaduni tofauti tofauti, na ndiyo sababu leo hii utaona kulikuwa na uwakilishaji wa kila jamii.
Achani akiongeza kuwa ukumbi huo wa utamaduni utahifadhiwa ulivyo baada ya sherehe hizo ili wanafunzi pia wapate kujifunza tamaduni za jamii zinazoishi Kwale.
Tutaanzisha Kwale Heritage and Cultural Center pale Diani, na lengo la shabaha inalenga zaidi yule mtalii ama yule ambaye anakuja Kwale kwa minajili tofauti tofauti.
Pia kuna vyakula vya utamaduni na zile pia nyumba zetu ambazo wazee wetu wa kitambo walikuwa wanaishi ziko upande ule wa chini. Kwa hivyo wana utamaduni wote nawakaribisha katika hii cultural center yetu ambayo leo imedhihirika wazi kwamba kweli Kwale tumebarikiwa na culture tofauti tofauti ama na tradition tofauti tofauti.